Siku ya Jumanne, Aprili 19 mwaka 2022. Hapa mahali ni pazuri sana, panaitwa Habari Clouds, ambapo tunakutana majira na nyakati kama haya hizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata vilivyo bora zaidi kwa kila mtu kwa sehemu ya kwake. Huyu ni Fausta Salakana ambaye ni mkalimani wa lugha ya alama. Mimi ni Harris Kapiga kwa niaba ya chumba cha habari CMG. Karibu sana. Leo tarehe 19 mwezi wa 4, tochi inaanzia jijini Dodoma, ambapo bunge limempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuzindua makala maalum ya kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini ijulikanayo kama Royal Tour siku ya jana nchini Marekani, na kusema kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kukuza utalii wa nchi na kuweza kuongeza mchango wake katika pato la taifa na ajira. Taarifa ya Sharifa Mdeme inasimuliwa kwako na Sofia Kesi.
Uzinduzi wa makala hiyo ambayo uandaji wake umetumia takriban mwaka mmoja umefanyika jijini New York nchini Marekani, ambapo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson akizungumza bungeni kwa niaba ya wabunge wote amepongeza jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan za kuongeza idadi ya watalii nchini.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua makala maalum ya kuhamasisha utalii nchini Tanzania, na kwa sababu waheshimiwa wabunge huwa mnachangia sana kuhusu kuongeza idadi ya watalii wanaokuja, kwa niaba yenu wote sisi kama bunge tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua anazozichukua kwenye hili eneo la kuongeza watalii. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, kwa sababu bajeti ya wizara hii ya Mali Asili na Utalii itakuja baadaye, ni muhimu sana kila mbunge afuatilie mambo yanayoendelea huko, ili kama kutakuwa na la kushauri hapa na pale itakuwa rahisi zaidi.
Wakizungumza nje ya bunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya ardhi, maliasili na utalii Ali Makoa na makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti Omar Kigua wametaja manufaa ya kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini.
Jambo hili analolifanya Mheshimiwa Rais litaendelea zaidi kuitambulisha nchi kimataifa, na kwa sababu kalishika mwenyewe mwenye nchi, maana yake kila mmoja atakuwa attention kuiangalia Tanzania na kutamani kuja Tanzania. Sasa ujio wa watalii wengi Tanzania, faida ni kubwa. Kwanza pato la taifa, lakini ajira kuongezeka.
Duniani kote kuna nchi zinaishi mapato yake, bajeti ya nchi yao zinategemea utalii peke yake. Na jambo hili kwa kweli ni jambo la kupongeza. Wale ambao wanasema viwaji watokee ni kwamba hawatambui, lakini sisi tunaamini hata kufuatilia taarifa za kibajeti utaona kwa kiasi kubwa bajeti ya nchi yetu inategemea sehemu ya utalii. Na kwa tukio hili maana yake utalii unaenda kuongeza maradufu pato la nchi yetu.
Baadhi ya wabunge licha ya kupongeza hatua hiyo ya serikali, wakashauri maeneo mengine yanayopaswa kupewa kipaumbele katika kuimarisha sekta ya utalii nchini.
Walikuwa wenzetu wa Kenya wanasema come to Kenya, visit Serengeti, Ngorongoro, Kilimanjaro and Zanzibar. Kitu ambacho mimi nilikuwa nasema no, Serengeti iko Tanzania, Ngorongoro iko Tanzania. Sasa pale leo kitendo cha mama kwenda kuzindua mwenyewe kama rais, amekuja kuwazibua watu masikio ya kuwa Serengeti haiko Kenya, Ngorongoro haiko Kenya, Zanzibar iko Tanzania.
Kuna aina nyingi za utalii. Twende mpaka kwenye medical tourist. Tukifanya matibabu, utalii wa kimatibabu, tutapata wateja wengi sana, watakuja Tanzania. Hawataenda South Africa, hawataenda kwingine kote, watakuja hapa. Tutaongeza mapato. Lakini pia tunaweza tukafanya utalii wa kimichezo, sports tourism. Tukijenga viwanja vya kisasa kabisa. Tunaona sasa hivi kwa mfano kwenye basketball, watu wanaenda Rwanda kwa sababu Rwanda wana arena nzuri. Kwa pale watu wanapata mapato, mapato ya nchi yanaongezeka.
Na yote haya yanaenda kutafsiri kwenye maisha mazuri zaidi kwa Watanzania, kwa maana ya ajira kuongezeka, lakini pia rasilimali si lolote si chochote kama hazitumiki kubadilisha maisha ya watu. Kwa hivyo jitihada kama hizi kwa kweli zilipaswa kufanyika mwaka juzi wala sio mwaka jana.
Basi sawa, hilo ni jambo zuri na linapendeza kwa kweli. Kwa maana hiyo, kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutusaidia zaidi kusema kwamba Ngorongoro jamani haiko Kenya, Serengeti haiko Kenya, Zanzibar, zote ziko Tanzania. Kwa maana mpunga wote na ujiko wote. Hii ni habari ya Clouds na tochi sasa inamulika mkoani Iringa kufuatia uwepo wa taarifa za mlipuko wa ugonjwa wa polio hapa nchini, nchini Malawi, kumradhi. Mkoa wa Iringa umeanza pia maandalizi ya kampeni ya chanjo ya ugonjwa huo ambao utafanyika kuanzia tarehe 28 mwezi huu hadi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu. Agustino Kihombo yeye ameandaa hii taarifa, amempatia Anisia Slivista kuweza kuisimulia kwako.
Akizungumza na wajumbe wa kamati ya afya ya msingi wa mkoa wa Iringa inayojumuisha viongozi wa dini, wazee na kamati za ulinzi na usalama za wilaya pamoja na wataalamu wa afya mkoa, mkuu wa mkoa huo Queen Sendiga anaeleza namna walivyojipanga katika utoaji wa chanjo hiyo.
Serikali ilianza kutekeleza awamu ya kwanza ya kampeni ya uchanjaji chanjo ya polio kwa mikoa iliyokuwa jirani zaidi na nchi ya Malawi, yaani mikoa ya Songwe, Mbeya, Ruvuma na Njombe mnamo mwezi Machi 2022.
Lakini pia mkuu huyo wa mkoa amesisitiza suala la jamii kutowaficha watoto wenye ulemavu.
Kwa sababu lengo zima ni kuwafikia watoto wote ambao wana sifa ya kupata chanjo, lakini pia hata wale watoto ambao wameshindwa kubaki majumbani basi watapata chanjo pahala walipo.
Nao baadhi ya viongozi wa dini wakatoa maoni yao katika kuelekea kwenye zoezi hilo.
Kama viongozi wa dini tutaendelea kulihamasisha na kulikemea. Tulifikiri zile ngazi za wilaya waandike zile waraka ambao utakuwa unatupelekwa makanisani na misikitini, ili kwanza kuwaandaa watu, alafu pili kuwahamasisha watu.
Dini haina kipingamizi chochote na swala zima la chanjo, tahadhari, na naona kama nilivyosema mwenzangu, inawezekana kabisa hata masuala ya karantini yameanzia katika dini. Tutumie hizi siku za ibada, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili, wakati viongozi wa dini tukiwa tunahamasisha waumini, iwezekane pia vile vile zile timu za uchanjaji zipatikane katika maeneo hayo.
Ili zoezi hilo liweze kufanikiwa, wito umetolewa kwa jamii katika kutoa ushirikiano kwa wataalamu wa afya watakaopita katika nyumba zao ili kutoa huduma kwa watoto, huku akitakiwa kuacha tabia kuwaficha watoto wenye ulemavu.
Mkoa wa Tabora umepewa heshima ya kufanyika kuwa juma la elimu linaloandaliwa na mtandao wa elimu ya Tanzania TANMET kuanzia Aprili 24 hadi 29 mwaka huu. Taarifa ya Irene Pius inafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa mtandao huo wa elimu, maadhimisho hayo yanatarajiwa kufanyika katika wilaya ya Igunga, ambapo masuala mbalimbali yatafanyika katika juma hilo, huku yakibeba kauli mbiu isemayo tuwekeze katika elimu kwa elimu bora.
Maadhimisho ya Juma la Elimu ni tukio la kuacha alama kwa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojishughulisha na elimu duniani kote na huadhimishwa kila juma la mwisho wa mwezi wa 4 na mwezi wa 5 wote duniani kote.
Tangu kuanza kufanyika kwa juma hilo la elimu, yapo mafanikio mengi ambayo yamejitokeza katika sekta ya elimu, kama anavyobainisha kaimu meneja huyo wa TANMET.
Tumeshuhudia kuongezeka kwa mwamko wa jamii zilizotembelewa katika kushiriki masuala mbalimbali ya utoaji wa elimu, ambapo huwa unakuta jamii inajivutavuta, lakini wakishaelezwa umuhimu wa utoaji elimu hasa kwa watoto wao, kama tunakuja kuhamasishwa na wageni, kwa nini na sisi tusiweke juhudi ili watoto wetu wapate elimu na wao waende wafanye kama hao?
Dennis Otieno ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya juma hilo. Anaeleza namna ambavyo maandalizi hayo yamefikia na kutoa wito kwa wadau wa elimu.
Maandalizi yako yanaendelea na so far tumefikia hatua nzuri, na ni maandalizi ambayo imeendelea kwa muda mrefu. Kuna timu mbili, tuna kundi kamati ambayo ni kwa ngazi ya taifa, lakini vile vile tuna kamati kwa ngazi ya wilaya kwa maana ya wilaya ya Igunga.
Wakati juma hilo linakwenda kufanyika, utafiti wa TENMET umebaini kuwa wilaya ya Igunga ni mojawapo ya maeneo yenye watoto wengi wenye ulemavu ambao hawapeleki shule kutokana na uwepo wa changamoto mbalimbali ikiwemo ya miundombinu.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Baada ya kutoka huko, wananchi waishio eneo la hifadhi ya bwawa la Mindu, kata ya Mindu, manispaa ya Morogoro, wameombwa kuacha kufanya shughuli za kibinadamu ambazo zinaathiri vyanzo vya maji na kujifunza namna gani ya kuweza kuvitunza vyanzo hivyo.
Taarifa ya Merina Robert inasimuliwa kwako na Heshima Edward.
Mkuu wa wilaya Morogoro Albert Msando amesema wananchi wanapaswa kupewa elimu juu ya utunzaji wa vyanzo vya maji na kuwatoa hofu juu ya zoezi la uthamini na upimaji wa eneo la hifadhi la bwawa hilo.
Tunaona kwamba walioko upande wa barabara ya Iringa athari zake sio kubwa, na tunaweza tukawashauri mamlaka, tukamshauri waziri kwamba hawa basi walioko upande wa pili wa barabara tuangalie namna gani watafanya shughuli za kibinadamu, tufanye hivyo. Kama amejenga, amejenga kwa gharama gani na yuko pale akifanya shughuli gani, tupate tathmini na uthamini sahihi. Baada ya hapo, sisi ngazi ya wilaya tuweze kushauri mkoani na mamlaka nyingine ni nini bora kinapaswa kufanyika kwa maslahi ya wananchi wetu.
Shabaha yao kubwa ni kufanya tathmini ya watu waliokuwa ndani ya mita 500, lakini pili kuzipima hizo mita 500 zina watu wangapi ndani. Jambo hili tulikubaliana kwenye kikao cha ndani, kisha tukaja kwenye eneo hili la upimaji. Kama ni masuala ya kutunza mazingira, yako maeneo na vyanzo vya maji, watu wanaishi na mazingira yanatunzwa. Nyote ni mashahidi, misitu yote inaharibiwa kwa sababu hakuna watu wanaoishi msituni.
Nao baadhi ya wananchi waishio karibu na eneo la hifadhi la bwawa la Mindu wanatoa ombi lao kwa serikali.
Tunachoomba tu mama atusikilize watu wa Mindu. Tatizo tulilonalo Mindu halitofautiani kabisa na tatizo lililopo Ngorongoro. Wanapoteseka wale Wamasai wa Ngorongoro ambao ni wenyeji, ndivyo tunavyoteseka watu wa Mindu.
Tulikuwa tunaishi hapa, wazee wameondoka, tumebakia sisi na tumezaa watoto na wajukuu. Leo limetokea swala kama hili, tutaenda wapi? Tunamuomba rais wetu atuonee huruma.
Zoezi hilo linahusisha mtaa wa Mindu na mtaa wa Kasanga kwa kuhusisha mita 500 za eneo la hifadhi la bwawa la Mindu na kwamba halihusishi ubomoaji wa nyumba au kuweka alama za kubomoa na lipo kisheria.
Tochi sasa inamulika kimataifa. Wagombea wakuu katika uchaguzi wa urais nchini Kenya, Raila Odinga na William Ruto bado hawajateua wagombea wenzao kuelekea makataa ya uteuzi huo mwisho wa mwezi huu. Taarifa zaidi anasimulia Mahija Zayumba.
Wachambuzi wa siasa wanaona uteuzi huu unachukua muda kwa sababu wagombea ni sharti wawe makini kumpata mgombea mwenza ambaye atawavutia wapiga kura. Katika muungano wa Odinga na Azimio One Kenya, vuguvugu la wanawake katika muungano huo hasa linataka Martha Karua kuteuliwa katika nafasi hiyo. Kenya inajitayarisha kwa uchaguzi wake mkuu Agosti 9 mwaka huu, na jambo moja kubwa ambalo limejitokeza wazi na ambalo linazidi kuzungumziwa ni kujipata kwa familia tatu kubwa za kisiasa katika mrengo mmoja kwenye uchaguzi huo. Familia hizo zimekuwa nyuso zinazotambulika katika siasa za Kenya tangu ijinyakulie uhuru, na yumkini vizazi vya wanasiasa hao watangulizi bado vipo katikati ya uchaguzi wa mwaka huu. Siasa za Kenya kwa miaka mingi tangu nchi hiyo ipate uhuru wake mwaka 1963 zimeegemea familia za Mzee Jomo Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga, mashujaa wawili wa vita vya ukombozi ambao miaka miwili baada ya uhuru walitofautiana na kuwa mahasimu wakuu wa kisiasa. Ijapokuwa Daniel Arap Moi alikuwa rais wa pili wa Kenya aliyekaa mamlakani kwa muda mrefu zaidi, miaka 24, na rais wa tatu Mwai Kibaki ambaye alikuwa madarakani kati ya 2002 hadi 2013. Unapofuatilia hisia za siasa za Kenya, taswira inayotawala ni kati ya familia mbili, ya Kenyatta na ile ya Odinga.
Asante sana kwa Tochi kimataifa, na hii ni Habari Clouds, ambapo sasa rafiki yako Mwewe kama kawaida yake ameona jambo pia siku ya leo. Nini ambacho amekiona? Ni kuombe tuweze kuungana na jicho la Mwewe.
Viongozi wa halmashauri ya wilaya Tandahimba hapo mkoani Mtwara, Mwewe anawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa hakika kazi zinaendelea hapo. Hongereni kwa kazi nzuri ya ujenzi wa taifa. Sasa leo Mwewe amewatembelea hapo kuwajulia hali, lakini kuna jambo anataka kuwakumbusha hapo. Kama kawaida yake Mwewe akiona jambo hawezi kuliacha limpite. Ndiyo, msikilizeni kwa makini sasa. Ni kweli mna jengo zuri la ghorofa moja na watumishi wanafurahia kufanya kazi ghorofani. Wengine wapo floor ya chini kabisa.
Lakini jambo moja mwewe ambalo ameliona ni hiyo miundombinu yenu kutokuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu. Hebu muoneni huyu mtu mwenye ulemavu wa miguu anavyopata shida kupandisha na kushika katika ngazi hizo. Mmemuona eh? Huyu hafurahishwi hata kidogo na hizi ngazi, anapata shida huyu jamani. Sasa katika mipango yenu na bajeti zenu, hebu angalieni namna ya kuboresha hiyo miundombinu ili iwe rafiki kwa watu wote jamani, iweze kuwapa urahisi wa kufika kila ofisi, hata hawa watu wenye ulemavu jamani. Msione hasara kubomoa na kujenga upya ili tu kuwapa nafuu na hawa wenye ulemavu jamani. Najua itauma, lakini hakuna namna waungwana. Sasa mwewe anaondoka akijua mmemuelewa vizuri kabisa na hatua mtazichukua kurekebisha hapo. Haya waungwana, endeleeni kuchapa kazi hapo Tandahimba. Mwewe anaruka zake, anarudi zake Kiotani huku akiamini mmemuelewa vizuri Tandahimba. Huyo.
Asante sana kwa kuchagua Habari Clouds na kwenda kwa mapumziko mafupi, alafu tutakaporejea tutakuwa sote katika Uchumi Zone. Asante.